Kama siku mtu akatokea akakuuliza kwamba ni vitu vingapi katika maisha yako uliweza kuvipoteza, naamini ni vingi na vilikuuma. Sasa vipi ikatokea ukapata nafasi ya kuwaona watu ambao wanapoteza vitu vyao huku wanachekelea? Naamini kama huwezi ukawaelewa hivi, ila ungana na mimi kuanzia mwanzo wa Chigongo mpaka pale mwisho, naamini unaweza ukanielewa. Mzigo unaanzia klasi, mwalimu akiwa anafundisha masuala fulani hivi ya sanaa. So baada ya pindi kuisha, akawa anawaambia wanafunzi wake kwamba cha msingi ni kuzingatia masomo yao, wasome kwa bidii ili mradi waweze kujenga kesho yao. Lakini anaonekana kijana mmoja anaitwa Halidi, kama usingizi wa ghafla hivi unamkumba na analala. Baada ya ticha kumaliza kupiga pindi, wasiopenda kusoma wanashangilia. Halidi na Tracy wao zamani wamekwisha kulala. Upande wa pili sasa tunaonyeshwa mfereji wa damu, halafu kuna jamaa amesimama. Huyu jamaa anaitwa Chuma, ni kaka wa Halidi, akiwa anaoga ile damu huku macho akiwa amemtoka. Halidi haelewi ni kitu gani hiki. Kaka, hii si damu hii. Halidi naye acha ujinga bwana, wewe unaona ni kitu gani hapa? Okay, tuendelee. Chuma bado yupo kimya, hazungumzi chochote. Anachukua ndoo ilikuwa na damu nyingi na kutaka kummwagia. Oh, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana, na leo ilikuwa ni birthday ya Halidi. Classmate wenzake wanashangilia huku akimpigia makofi. Ngoja kwanza, kuna jambo kama haliko sawa hivi. Tracy na Halidi walala kwa wakati mmoja na si jambo la kawaida ujue. Sasa Halidi kaamka kutokana na kumwagiwa maji, lakini Tracy bado kalala, naye anaonekana yupo msituni huku Future akiwa ametapakaa damu. Anaonekana kama Tracy kamuua Future, analia kinomanoma. Oya, kivipi? Kumbe naye alikuwa kwenye ndoto. Anashtuka kutoka ndotoni, wenzake wameshashangilia birthday, wote wameshasepa, amebaki na rafiki yake huyu hapa, tutamjua huko mbele anaitwa nani. Oya, mimi hizi ndoto kama vile zinanitia mashaka mjue, ila okay, tuendelee. Umeona sasa, Chuma kaka wa Halidi ambaye tulimuona kwenye ndoto ya Halidi yupo kwa mganga aitwaye Chipeta, akieleza kuwa siku hizi utajiri wake unashuka kwa kasi sana na maadili mengi yanampotea potea hivi, haelewi kisa ni nini. Chipeta anamwambia kuwa hakuna kazi inayokwenda bila changamoto na utajiri wake Chuma unatokana na kafara. Sasa inaonekana Chuma hajatoa sadaka kwa muda mrefu sana. Chuma anasema yupo tayari kutoa sadaka. Chipeta anamjibu kuwa sio sadaka hiyo ambayo unatoa kila siku. Safari hii sasa tunamtaka mdogo wako ambaye ni Halidi. Na hii inamshtua sana Chuma, kwani alihisi baada ya kuwatoa wazazi wake wote wawili kwamba shughuli itakuwa imeishia hapo. Hebu msikilize anavyolalamika.
Tunahitaji damu ya kwako ama damu inayokuhusu. Namaanisha umtoe mdogo wako.
Chipeta. Chipeta, mimi nilijua huko nimeshamaliza.
Acha.
Chipeta anamwambia Chuma kwamba wewe ulikuwa unataka utajiri, sasa ulidhani utapata kwa kafara ya kuku tu. Anampa njia mbadala kuwa kama hilo utashindwa, basi anatakiwa kutoa kafara ya watu wasiopungua 10 tena ndani ya siku 2. Kisha Chipeta anahitimisha hivyo. Wakuu, Vanilla sio mjinga aliposema kwamba bora ugali dagaa kwenye amani. Si mnaona wali vitani? Turudi klasi. Halidi anamwambia mshikaji wake Future kuwa kipindi alipokuwa amelala pale hadi wakaja kumwagia maji alikuwa ameota njozi moja mbaya kinoma noma, ila ni kama vile hata kama akihadisia kama hataweza kumuelewa hivi. Future anatupilia mbali hiyo mada na kumwambia kwamba labda ni mawenge tu, na kama inawezekana watoke waende zao bichi ama msituni wakatulize ndonga. Si unajua masomo mengi, alafu ukizingatia mwamba leo ni birthday yake, kwa apate nafasi fulani hivi ya kusherehekea na kutuliza hivi. Lakini kwa upande wa pili Halidi anaona kama hii alozungumza Future ni point hivi. Kwa hiyo wanasema sio swala cha msingi hapa, ngoja nikampange kakaangu Chuma, ikiwezekana atuwezeshe katika mazingira ya mtonyo. Si unajua Chuma mwenyewe sasa anayezungumziwa tayari chuma kimeshapata moto. Anarudi nyumbani kwake, anaona da, oya, sio kweli, utajiri wangu huu ni kweli unakwenda kuporomoka, yani umaskini ndo vile unakuja tena. Anaamini kwamba asipofanya juhudi, oya, anaweza kurudi kule mwanzo katika maisha yake ambayo alikuwa dalali wa vyumba huko maeneo ya Temeke. So, dakika chache kupita, Halidi anafika home na kukutana na kakake Chuma. Anamsanua kwamba leo ni birthday yake, kwa hiyo alipanga yeye na rafiki yake Future kama itawezekana watoke sehemu hivyo wakapalizi, ila mazingira ya mtonya kama vile yamepungua hivi kidesign. Sasa Chuma kaskuti hapo hapo kwa dakika 0, akaona okay, yes, hii sasa ndo njia. E bwana, ndege umeingia katika mtego wangu. Kwa kuwa mdogo wangu anakwenda kusherehekea na marafiki zake, hapo hapo ndo nitapata watu wangu 10 wa kafara. Kwa hiyo akamwambia mdogo wake kwamba kwenda watu wawili haitoshi, kama inawezekana ongeze watu wawe wengi hivi, halafu kuhusu usafiri gharama Zote atagharamia yeye. Alafu ni vile tu hajamwambia mapema, lakini kama angempanga tangu jana au juzi, angetoa hata gari ya kuweza kusafiria. Hapo alidi furaha hapa na pale, bila kujua kwamba wanakwenda kuangamizwa. Mjue hakuna muda wa kupoteza. Taarifa kupata watu 10 kwa ajili ya kafara ikamfikia mtaalamu, ila mtaalamu akamwambia mimi naijua hiyo kitambo.
Tunirudisha hapa, nimekuja na jambo la heri kabisa na la muhimu kabisa, nimeshindwa kabisa kuvumilia kubaki nalo. Kama ulivyoagiza kwamba naweza kutoa kafara watu zaidi ya 10, nimefanikiwa kupata watu 10 na hata zaidi ukitaka.
Nalijua na mimi ndio sababu ya hilo jambo.
Deki. Chuma akahoji namna sasa ya kuweza kuwatoa watu kafara. Mtaalamu akamjibu kwamba anatakiwa yeye mwenyewe Chuma kwa mikono yake awatoe kafara hao watu, yaani yeye ndo atimize hao mauaji. Sasa Chuma akahoji anaweza kuwaua vipi alafu kizingatia watu wapo 10, wapo wengi. Mtaalamu akamjibu kwamba hiyo kazi ndogo, yaani hiyo kazi niachie mimi. Msikilize hapa.
Mie namanya ino ndima ndodo mlekeleni.
Oh yes, ilikuwa time nzuri kinomanoma, na hii hapa ni episode ya kwanza, mzigo unaitwa Lost, na kazi nzima inapatikana pale kwenye chaneli ya MBM Films. Zama pale, nenda kaicheki kuanzia episode ya kwanza mpaka pale itakapokuwa imefikia mwisho, au sio bwana? Mimi naitwa Code Brand, tukutane episode ya pili. Bye.